Tayari pointi 3.
Tayari pointi 3.
Hakuna goli ngapi leo?
Hakuna goli tatu.
Eh?
Goli tatu.
Waarabu mmewachukulia poa hivyo?
Sasa sisi na Waarabu tuna tatizo gani?
Eh?
Sisi na Waarabu tuna tatizo gani?
Leo hii unamsahau Raja Casablanca.
Waarabu sisi tuna tatizo gani? Walitoa katika mazingira gani?
Raja Casablanca hapa katika uwanja wa Taifa alikaribia shughuli.
Alitutoa katika mazingira gani? Kanuni.
Raja alikumalizia hapa kwako.
Katika kanuni.
Raja katika hatua ya makundi alianzia hapa kwako.
Katika kanuni. Mechi ya mwisho ilishaje?
Mechi ya mwisho wewe umekufa nje ndani dhidi ya Raja Casablanca, Waarabu shewa.
Haifanani na hiyo. Sisi kwa Mwarabu waga hatuna historia mbaya.
Simba hajawahi kumtoa Mwarabu. Kama una hakika basi nitafutie Simba lini alimtoa Mwarabu.
Sisi hatuna historia mbaya. Zamaleki sisi tumemtoa.
Mwaka gani?
Zamaleki mwaka 93.
Kaka unazungumzia 93, hiyo ni michuano sio ya klabu bingwa hiyo, kombe la ushindi huko.
Nazungumza. Si ndio Mwarabu tumemtoa? Hata haya mashindano si mashindano ya shirikisho. Au unajadili kitu gani?
Ili kombe la shirikisho, mimi nazungumzia kombe la ushindi kipindi hicho.
Na yeye ilikuwa shirikisho. Unachozungumza ni jina tu, lakini mashindano ndio yale yale.
Kwa hiyo mnataka kuweka historia kumtoa Mwarabu.
Yaani sio kwamba ni jambo la kushangaza.
Eh?
Yaani kama Simba akitolewa au akifungwa ndio watu watashangaa.
Simba mi
Yaani Simba akipoteza mechi ya leo watu ndio watashangaa.
Eh?
Yaani Simba akipoteza leo akitoa sare watu ndio watajiuliza inakuwaje Simba anatoa sare na timu hii? Inakuwaje Simba anafungwa mechi hii?
Hii hatari.
Kwa mimi nakwenda hapa tayari na matokeo mkononi.
Unakwenda
Tena mpira leo nikifika kwenye ukumbi leo natumia kuweka kisogo namna hii. Siangalii ubao, nitakuwa nasikiliza tu go! Basi nanyosha mikono juu natulia. Sina papara.
Tutarajie miongoni mwa squad yako ambayo inaenda kuanza leo, unaweza kututajia kikosi
Yeyote atakayecheza pale Simba, yeyote tu anayecheza, sina presha naye.
yoyote?
Kocha amenihakikishia, amesema timu imemaliza wiki 6 za kujiandaa. Kwa hiyo timu yangu sasa hivi imeshaungana, sina tatizo lolote.
Simba imeungana.
Imeungana, kocha kathibitisha.
Kocha Fadlu Davids, timu imeungana.
Kathibitisha baada ya wiki 6 season imekamilika tayari. Na kwenye ligi mechi 2 tunaongoza, tumeshinda zote na hatujaruhusu hata goli moja. Sasa unasemaje?
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Yaani huu mchezo mimi uishasha hata namna kuzungumza sijui. Labda uje unitafute baadaye mpira ukiisha nikwambie furaha yangu ikoje na nikutajie idadi ya magoli yaliyopatikana.
Jana umeona watani wako walianza jana wakashinda ushindi wa bao 1-0.
Kwa kweli hakuna kichefuchefu kilichonichefua kama jana.
Eh?
Yaani goli linafungwa hata kushangilia hakuna.
Eh?
Goli linafungwa hata kushangilia hakuna.
Ah, kaka.
Alishangilia nani?
Prince Dube mwenyewe alishangilia goli lake.
Alishangilia nani?
Dube
Niambie kwenye viewers ulipata wangapi baada ya Yanga kushinda jana?
wengi tu.
Wangapi?
Wengi.
Mimi nakupa 10,000 hapa. Kama amefika 5,000 nakupa 10,000.
Kama
Viewers wako wa Yanga baada ya kushinda jana, kama amefika 10,000 nakupa 10,000. Kama jana wamefika 5,000 nakupa shilingi 10,000.
tafute mtu hapa.
Tusimtafute wewe mwenyewe thibitisha.
Nichukue.
Kama wamefika jana baada ya Yanga kushinda mechi yao wamefika 5,000 nakupa 10,000 kwenye viewers yako.
Wakuchukua. Weka. Unaitoa kabisa.
Natoa ndio, mimi sina uhakika kwa sababu si niliona jana. Sisi hapa Yanga ikishinda hapa sisi hatukai. Vurugu yao meza iko pale, hakuna hata moja mpaka sasa hivi. Unasemaje kwamba jana walishinda?
Hii nachukua lakini.
Haina shida. Kama patikana uchukua.
Nachukua. Nakuonesha hapa.
Nionyeshe.
Sawa, tunaendelea. Kwa hiyo performance ya Yanga unaiona ni performance mbovu sana katika mchezo wa jana.
Sio mbovu ina kuelekea timu ya Yanga ina kila siku itakuwa inashuka.
Eh?
Kila siku itakuwa inashuka kwa sababu wale wachezaji wameshatumia nguvu nyingi.
Eh?
Kwa hiyo wameshatumia nguvu nyingi, walishachoka. Kwa kila siku tunapokuwa zile tunaenda ndio zidi timu ya pili inaporomoka.
Eh?
Timu ya Yanga inabebwa na vyombo vya habari.
Yanga?
Timu ya Yanga inabebwa na vyombo vya habari.
Una maana nini? Yaani unamaanisha nini hapo kusema hivi?
Narudia tena, unajua kizuri siku zote.
Maana kama wachezaji wazuri wanao, wakina Chama, wakina Pacome, wakina Aziz Ki.
Haya si ni majina ya wachezaji, ndio maana nakwambia timu ile inabebwa na vyombo vya habari.
Eh?
CAF wametoa, CAF wametoa renki. Unajua mpira ni namba. Baada ya mashindano kumalizika, baada ya mashindano yote kumalizika, CAF akaja kwamba timu ya kwanza ni hii hapa, timu ya pili ni hii hapa.
Kaka tunaongea.
Tanzania tunapatikana timu mbili. Simba iko nafasi ya 7, Yanga nafasi ya 13.
Twende taratibu hapo, twende taratibu hapo. Kwa ubora barani Afrika. Simba
Nafasi ya 7, Yanga nafasi ya 13.
miongoni tunarudi hapo kabla
Namaliza sasa. Utakuwa kupata faida. Kama wenye mpira wao wanathibitisha Simba ambaye anashiriki shirikisho ambao wao msemaji wao anasema wanashiriki watu wasiokuwa na akili. Ambao msemaji wao anasema wanashiriki watu wasiokuwa na akili. Yeye watu wenye akili, CAF wamepeleka nafasi ya 13. Hao wasiokuwa na akili wameendaje nafasi ya 7?
Watu wasiokuwa na akili.
Na akili wanakaja nafasi ya 7, afu mwenye akili akiwa nafasi ya 13.
Lazima ushangae kidogo.
Kama wewe mwandishi wa habari kila siku ninyi ndio mnawapaisha kina Pacome, wakina Aziz Ki, mnawapaisha katika sifa ipi? Katika namba ipi? Walichokifanya kitu gani?
Okay, turudi hapo hapo kabla hujakwenda mbali. Miongoni mwa takwimu ambazo wamezitoa CAF, miongoni mwa timu ambazo zinazofanya vizuri kwa sasa, Young Africans ikiongoza nafasi ya tatu.
Katika toleo gani?
CAF wenyewe.
Takwimu ya lini?
CAF wenyewe Kwa msimu wa mwaka jana.
Takwimu ya lini?
Msimu wa mwaka jana.
Yanga ni timu iliyokuwa inakuwa, sasa hivi tena timu inazidi inakufa.
Nafasi ya tatu
Yanga ilikuwa inakuwa. Kwa kitendo cha kuongeza wale wazee, Yanga ndio inakufa. Yaani Yanga ilikuwa inakuwa, ilikuwa inakuja vizuri. Lakini kwa kuendelea kusajili wale wazee ndio imezidi tena inakufa.
Lakini ndio wametoa.
Na ndio maana CAF wametoa, wametupa kwenye 13. CAF wametoa baada ya mashindano kumalizika yote. Wakijua kabisa Simba inacheza shirikisho. Yanga
Mimi ndio
wakijua kabisa Simba inacheza shirikisho, Yanga inacheza klabu bingwa. Simba imepeleka nafasi ya 7.
Simba
wamepeleka nafasi ya 7. Sasa tuulize, au bora wametoa wapi na kati inaenda shirikisho? Yanga ambayo iko klabu bingwa inakuwaje iende nafasi ya 13?
Yanga ambayo
iko inayocheza klabu bingwa na ambayo iko timamu kwa mujibu wa Ally Kamwe inakuwa nafasi ya 13.
Alafu mheshimiwa,
Hivi ninyi waandishi wa habari,
huyu ndugu mwandishi, hiyo nafasi ya tatu ameandika Jimmy Kindoki wa Yanga. Unasema wewe ya tatu, si Jimmy Kindoki yule aliandika.
Sisi sema Jimmy Kindoki wakati na CAF na wenyewe pia waliiweka.
Na ninyi waandishi wa habari mna changamoto moja, sijui mnarubuniwa, sijui kuna basha mnapewa. Kwani msimamii weledi? Kama mpira unaongozwa na namba, unaongozwa na takwimu, unakuwaje unasimama kwenye media yako unajaribu kuilazimisha Yanga iwe juu zaidi ya Simba, na kati tayari namba zimetoka? CAF wenye mpira wao wametoa Simba nafasi ya 7, Yanga nafasi ya 13. Unaendelea tena kuikuza Yanga?
Twende taratibu. Yaani tunapokuwa tunazungumza, tuzungumze na ile title ya pale juu. Kwa ubora barani Afrika. Simba nafasi ya 7. Yanga nafasi Ya 19.
ya 13. Ya 13. Imeshuka 19. Unanipa jambo jipya tena.
Ya 10.
Kwa hiyo imeporomoka kabisa.
Umeelewa? Tunaenda ndio
maana nauliza tena.
Kwa takwimu ambazo zimetoka mwaka jana baada ya kufika hatua ya nusu robo finali. Wakazungumza ya kwamba miongoni mwa timu zinazofanya vizuri na zinazokuja, Young Africans waliiweka nafasi ya 3.
Kwenye matarajio.
Umeelewa?
Matarajio. Hayo ni matarajio.
Yanga inashuka.
Siko nafasi ya 13. 19.
Nafasi ya 19 hiyo kwa ubora kwa ujumla.
Kwa nafasi ya 19 tayari. Misimu hata Yanga kubaki.
Simba kacheza misimu
Misimu yote aliyocheza Simba na Yanga akacheza. Misimu yote aliyocheza Yanga, Simba na Yanga akacheza.
Misimu minne yote Simba
Yote Simba Yanga akacheza. Niambie msimu ambao Yanga hakushiriki.
Misimu yote minne.
Niambie msimu ambao Yanga hakushiriki. Kuanzia 2018.
Michuano gani?
Kuanzia 2019 niambie mashindano ambayo Yanga hakushiriki.
Alikuwa anashiriki lakini michuano ya kombe la shirikisho.
Hadi klabu bingwa akashiriki.
Klabu bingwa ameenda mwaka 2021.
Sisi tumepeleka timu 4 mara ngapi?
Timu nne zimeenda mara ngapi?
Ndio nakuuliza, sisi tumepeleka timu 4 mara ngapi?
Mara mbili.